Mwashamu askofu wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Mbeere nchini Kenya, Dr. Moses Masamba Ntuka amesema kanisa litaendelea kushirikiana na serikali nchini humo ili kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo katika maeneo yao. Askofu Masamba amesema hayo Disemba 18 mwaka 2022 kwenye ibada ya shukurani ya familia ya spika wa jimbo la Embu Josiah Muriithi Thiriku iliyofanyika katika kanisa Anglikana Parish ya Watakatifu Wote Njarange, kaunti ya Embu.
Ni vizuri viongozi wote, ile ni business community ama ni kanisa ama ni wanasiasa, tujue Embu County ni yetu sote. Kwa hivyo kukiwa na mikutano tuwe tunakutana kuangalia nini tunafanya. Lakini kwa serikali kama leo tumewaomba, kuna shamba zile ziko za public land kama ile karibu na Njarange iweze kutumika kama mahali ya kujenga junior secondary school, na ni kama wale wawakilishi wa serikali walikuwa hapa, hata gavana wamekubali hiyo hiyo ombi letu.
Aidha, amesema sadaka zilizopatikana katika ibada hiyo zinaelekezwa katika ujenzi wa kanisa jipya ambalo tayari maandalizi yake yameanza na kanisa la awali litafanyiwa ukarabati ili litumike kama ukumbi wa matukio mbalimbali ya kanisa.
Tulikuwa wengi kabisa, na ile mchango ya kushukuru itaelekezwa kutumika kujenga kanisa mpya hapa Osi Njarange, na ile kanisa ya zamani ambayo tuko nayo itafanywa renovation ili itumike kama church hall, mahali ya kuwa na makule, mahali kwa kukulia. Leo tumekumbushwa tuwe tunaangalia mbele sana, na tukiangalia mbele tuone Yesu anakalia kiti na ako tayari kutupokea ili tupate uzima wa milele.
Spika wa jimbo la Embu Josiah Muriithi Nthiriku na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kanisa hilo jipya amesema lengo la kufanya ibada ya shukurani kanisani hapo ilikuwa kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyochaguliwa kuiongoza.
Wakuje tutoe shukrani pamoja kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu amenitendea mimi mwenyewe, kuchaguliwa spika mara ya pili, afya njema na mambo mengi amenibariki. Na shukrani za leo tumesema kwamba tunataka ziende katika ujenzi wa kanisa jipya hapa hapa Njarange, na tunatarajia kwamba tutaweza kukamilisha ujenzi huo kwa hiyo kanisa kabla ya mwezi wa 8 mwaka ujao.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Embu Cecilia Mbarire amesema serikali inatambua mchango wa kanisa katika kuhudumia jamii kimwili na kiroho na kusema kuwa itaendelea kuunga mkono jitihada hizo.
Deputy President Gachagua na President William Ruto ni very committed kwenda kuona ati Embu County twi united, ati Mumbere na Muembu ni turegusana na ati development ya kinya irakinyira andu wonthe. Na ndiguririkana President akimbira, "Please promise me that you will deliver development to the people of Mbeere." Ni amwendete muno. Koguo nienda mumenye nie ni atha mwarwa Njagi Karinda mami wenyu ninantha namwe na ningu make sure ninamurutira wira uria magirwo gwika atia kumurutira.
Dorcas Wawira, kasisi mwenyeji wa parish ya Njarange, amepongeza hatua hiyo pamoja na kushukuru uongozi wa Mhashamu Askofu Dr. Moses Masamba Ntuka.
Kwanza ni kushukuru Mungu kwa nafasi hii na pia kushukuru Baba Askofu wa dayosisi hii ya Mbeere kukubali kuungana nasi haswa msimu wa Christmas, na pia kushukuru Mungu pamoja na familia ya mheshimiwa wetu ambaye ni kiongozi na unaongoza kama kiongozi chairman wa development katika parokia hii.
Nikiarifu kutoka hapa kanisa Anglikana Watakatifu Wote Njarange, kaunti ya Embu nchini Kenya, mimi ni Michael Woga.